Kwa majina naitwa Injinia Juma Yahaya, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Masasi. Leo hii tu katika wilaya ya Masasi tumeita wadau mbalimbali wa sekta ya maji katika wilaya yetu ya Masasi. Lengo kubwa ni kukutana na kujadili hususan changamoto zote ambazo tunazipata katika swala zima la uendeshaji wa miradi yetu ya maji katika wilaya yetu ya Masasi. Tunatambua kwamba serikali imewekeza kiasi kikubwa sana cha fedha katika miradi yetu hususan huko vijijini, lakini bado mpaka leo hii kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto kubwa za huduma za maji, na changamoto hizi hazisababishwi kwa sababu ya miundombinu, inasababishwa na masuala mazima ya usimamizi wa miradi yetu, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa mazingira. Sasa leo tumeitana wadau wote katika wilaya ya Masasi, hususan waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, makatibu tarafa, ofisi ya mkuu wa wilaya. Lengo kubwa ni kujadili na kupitia na pia wao kama wadau kutushauri sisi kama watendaji ni njia gani tunaweza kuzitumia katika kuhakikisha kwamba tunaboresha swala zima la upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Masasi. Na hilo ni mojawapo. Pia tunaenda kuboresha hizi vyombo vyetu ambavyo ndio wasimamizi wakubwa wa hizi huduma zetu katika wilaya ya Masasi. Na sasa hivi lengo letu ni kwamba tunaenda sasa kuunganisha zile jumuiya ndogo ndogo ili tuwe na jumuiya chache ambazo zenye nguvu zaidi ambazo zitakazoweza kusimamia huduma ya maji katika wilaya ya Masasi katika ufanisi mkubwa sana.
Lakini kipekee sana nimshukuru meneja wa RUWASA katika wilaya yetu ya Masasi, Injinia Juma Yahya, kwa kuandaa semina hii fupi kwa ajili ya kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani, lakini pia kuelezea mikakati mbalimbali waliokuwa nayo wenzetu wa RUWASA. Kwa kweli ni kitu kizuri amekifanya, lakini nimpongeze. Tumeona tunaletewa moja ya ajenda hapa ni kuziunganisha hizi CBOs ndogo ndogo kutengeneza CBOs kubwa ambazo zitakuwa na uwezo wa kuhudumia watu vizuri. Hili ni jambo zuri. Tutatoka kwenye CBO zaidi ya 90 katika halmashauri yetu, tunakwenda kuwa na CBOs 7 tu. Ni jambo zuri, lakini pia itawajia rahisi hata wenyewe mamlaka ya maji mijini na vijijini RUWASA kuweza kuzifuatilia na kuzicontrol vizuri utendaji kazi wa hizi CBOs. Kwa hiyo ni jambo zuri na mimi nadhani linakwenda kuongeza ufanisi katika swala zima la upatikanaji wa huduma ya maji. Mimi niwapongeze sana, na hata kule kwangu Mijelejele nimeona sasa hivi tunaenda kuunganisha jumuiya ya maji ya Mkululu, tunakwenda kuiunganisha jumuiya ya maji ya Nangololo, tunaenda kuziunganisha zinaenda kuwa jumuiya moja. Maana yake jumuiya ya Mkululu itakwenda kuunganisha zaidi ya vijiji 10 vya kata ya Mkululu. Hiyo saizi jumuiya mpya hiyo ambayo itaitwa sasa Nangololo Mkululu. Itakwenda kuunganisha vijiji vyote vinne vya kata ya Mijelejele na vijiji zaidi ya 9 vya kata ya Mpindimbi. Kwa hiyo ni jambo zuri na mimi nimeliunga mkono, na niseme hii inaenda kuwa suluhu sasa ya usimamizi wa hizi CBOs.
Chukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru waziri mwenye mamlaka Wizara ya Maji. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru meneja wa RUWASA mkoa Mtwara na pamoja na meneja wa RUWASA wilaya ya Masasi kakaangu Juma kwa kazi mzuri ambayo wanaifanya ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama tulivyoona na tulivyopata taarifa kwenye kikao chetu ya kujumuisha jumuiya ambazo zinatumika katika maeneo yetu, ni jambo jema sana ambalo RUWASA wameliamua kulifanya, kuziongezea uwezo hizi jumuiya. Kuna zile jumuiya ambazo hazina uwezo, lakini kuna jumuiya ambazo zenye uwezo. Ina maana jumuiya zenye uwezo zitaenda kuzisaidia jumuiya ambazo hazina uwezo. Lakini pia tuna imani kubwa sasa lile swala la changamoto ya maji katika eneo letu la wilaya ya Masasi linaenda kwisha, kwa maana ya kwamba zile jumuiya zinaenda kuungana na zinaenda kufanya kazi mzuri sana ya kusaidia kukomboa swala zima la maji katika maeneo yetu. Lakini pia tuna imani kwamba zile changamoto ambazo zipo katika maeneo yetu kwa namna moja au nyingine, kwa kushirikiana hizi jumuiya sasa zinaenda kufanya kazi kubwa ya kutatua changamoto ya maji katika eneo letu.
Tuko hapa kwa ajili ya kikao na watu wa RUWASA, kwa maana tulikuwa na utitiri mkubwa kwenye halmashauri yetu, mtitiri wa jumuiya.
Sasa imekuja mpango ambao jumuiya ziwe chache ambazo zitakuwa na uwezo wa kuwa na ufanisi ambao tunategemea kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali ambao tumekutana kwenye kikao hiki tumekubaliana kwamba jambo hilo ni la mbolea na wala halikuleta shida yoyote. Na sisi tunaamini sasa RUWASA inaenda kusimama vizuri na inaenda kutoa huduma nzuri kwa wananchi ikiwa na jumuiya chache.